Likizo ni kipindi maalum ambacho mtu hupewa kwa ajili ya mapumziko fulani au kwa ajili ya sababu fulani. Likizo zipo za aina nyingi kama za kikazi, kielimu, uzazi na kadhalika. Lakini likizo tunayoizungumzia sasa ni likizo ya elimu ambayo huendana na muhula wa masomo katika mitaala na likizo ya elimu ya muhula wa masomo katika kubadilisha mwaka au kuanza mwaka mpya wa kimasomo. Na hapa Tanzania, likizo ndefu zaidi huwa inakuwa Disemba, ambapo wanafunzi wote wanarudi nyumbani kwa ajili ya mapumziko. Sasa swali ni mambo gani muhimu ya kuzingatia kwa mwanafunzi, mzazi au mlezi wakati huu wa likizo za watoto?
Uhali gani mtazamaji wa TET Soma Kwanza TV. Karibu sana, kipindi hewani ni Elimu Bila Karatasi. Mimi ni Agnes Hosea na hapa tunazungumzia mambo kadha wa kadha, hususan kipindi hiki cha likizo cha watoto. Tufahamu mambo gani ambayo watoto wanatakiwa kuyafanya kipindi hiki cha likizo, lakini pia wewe mzazi au mlezi una wajibu gani kuhakikisha kwamba kipindi cha likizo kinakuwa ni kipindi kizuri kwa mtoto wako hata atakaporejea tena shuleni. Nipo na mtaalamu wa haki za watoto ambaye yeye ni mbobevu katika masuala mazima haya ya watoto, naye si mwingine ni Madam Schola Pembe. Madam, habari ya kwako?
Salama kabisa.
Pole kwa majukumu.
Asante sana.
Kuna mtu mmoja niliwahi kumwambia pole na hongera kwa majukumu, akaniambia pole na hongera hazikai sehemu moja. Hii kwako ikoje?
Kwa upande wangu mtu anapokuambia pole ina maana kwamba umefanya kazi, kisha basi unahitaji at least mtu kukujali na kutambua kazi yako. Lakini pia the same hongera pia ni mojawapo ya kuonyesha motisha kwa kile ambacho ulichokuwa unakifanya.
Kwa hiyo pole na hongera kwa kazi tunaweza tukaweka sehemu moja.
Vyote vinaenda pamoja.
Karibu sana.
Asante sana.
Nimekutambulisha kwa namna yangu, lakini natamani pia mtazamaji wa TET Soma Kwanza TV aweze kusikia wewe mwenyewe ukijitambulisha, afahamu aha, kumbe ndiye huyu. Pengine kuna watu wanakufahamu. Aha.
Mimi naitwa Scholastica Pembe. Ni mtaalamu wa masuala ya kijamii, lakini pia nimebobea katika haki za watoto, usalama wao, lakini pia hata majukumu ya watoto, kwamba hakuna haki bila wajibu. Kwa hiyo tunasisitiza haki, lakini pia wajibu na kuangalia hasa usalama wa mtoto.
Karibu sana madam.
Asante.
Nimefurahi kuwa na wewe hapa.
Asante sana.
Sawa. Moja kwa moja tuanze kuangazia, tuzungumzie mambo yetu haya mengi sana kuhusiana na kipindi hiki cha likizo. Wewe pia ni mzazi na unatamani ukiwa nyumbani na watoto wako kipindi cha likizo, kuna mambo akiyafanya yawe ni mambo mazuri hata kuelekea katika masomo yao tena. Je, ni mambo gani ya kuzingatia kwa mzazi au mlezi kipindi cha likizo kwa mtoto wake?
Kwanza kabisa mimi kama mzazi ni mtaalamu wa masuala ya kijamii, lakini pia ni mzazi na nina watoto. Wakati wa likizo nasema ni wakati muhimu sana kwa mzazi kujenga mahusiano na watoto. Ukiangalia mara nyingi, sisi kama wazazi hatuna muda mrefu na watoto wakati wakiwa hawako likizo. Kuanzia asubuhi mtoto anaamka anaenda shuleni na mimi kama mzazi ninaenda kazini. Tunarudi, yeye anarudi mapema zaidi, lakini inawezekana hata mimi nikarudi usiku zaidi. Kwa hiyo sipati muda mzuri wa kuwa na mtoto. Lakini wakati wa likizo ndio wakati sahihi ambao unakuta sasa mimi kama mzazi ninakuwa na muda wa kutosha na mtoto. Ambapo jambo la kwanza ambalo ni muhimu sana kwa mzazi yoyote kuanzia mimi mwenyewe ni kuhakikisha kujenga mahusiano na mtoto wako. Unawezaje kuhakikisha kwamba mimi na mwanangu tuko na mahusiano mazuri? Yes, lakini pia kitu cha pili ambacho ni cha muhimu hasa ni kuangalia maendeleo ya mtoto wako kielimu, kiakili, kiafya na kihisia. Kwamba wewe kama mzazi ni vizuri kuhakikisha unamwangalia vizuri mtoto wako maendeleo yake, kwa sababu hukuwa na muda naye. Basi wakati wa likizo ndio muda hasa wa kuweza kumchambua vizuri mtoto wako. Lakini jambo la tatu ni kwamba hasa wewe kama mzazi kuhakikisha unapanga ratiba na mtoto, kwamba mtoto asikae tu likizo bila utaratibu, kwamba ni vizuri kukawa kuna ratiba, kuna muda wake wa kusoma kidogo, kuna muda wake wa kucheza, kuna muda wake wa kuangalia katuni, kuna muda wake wa kushiriki mambo mengine ya kijamii, kuna muda wake wa kuchanganyika na watoto wenzake na hata pia watu wengine wazima. Kwa hayo ni mambo ya msingi ambayo wewe kama mzazi, mimi kama mzazi, ni vizuri tukafahamu wakati huu wa likizo.
Sawa. Kuna watoto ambao wanatoka shuleni kwa maana ya bweni wanarudi nyumbani. Watoto hao wanakosa malezi ya wazazi kwa ukaribu sana, lakini pia kuna vitu ambavyo wanashindwa kuvifanya wakiwa shuleni, mfano shughuli za nyumbani au kule kazi yao ni kusoma. Mtoto kama huyo akirudi nyumbani anaweza akasaidiwaje?
Kwanza kabisa inabidi tutambue kwamba mtoto akiwa boarding, bweni, mara nyingi anakosa ule uwepo wa mzazi wake. Yale mahusiano kati yake yeye na mzazi ni kama tunasema yanakuwa kwa mwalimu, kwa sababu ndio ambaye yuko karibu naye, lakini kwa upande wa pili ni kwa wanafunzi wenzake. Kwa mtoto anaporudi nyumbani anakuwa ni kama mtu ambaye ni mgeni, anaingia kwenye eneo geni kabisa. Kwa hiyo mtoto yes, kwamba ni nyumbani kwao lakini anakuwa ni mgeni.
Alilolizoea.
Yeah.
Ehe.
Kwa hiyo mtoto anapokuja nyumbani, cha kwanza ni ukaribisho. Wewe kama mzazi unamkaribishaje mtoto?
Ndio.
Wengine tunawafata shuleni, inafika tu wewe unamchukua, umembebea begi, umekuja naye nyumbani, umefika nyumbani huna habari naye tena. Lakini ukaribisho kama tunavyojua, ukaribisho wa mgeni ndio hivyo hivyo hata watoto wetu wanavyotoka boarding school, unamkaribishaje mtoto wako? Lakini baada ya kumkaribisha ni pamoja na kuanza kujenga yale mahusiano, kumuuliza kuhusiana na shuleni, ameonaje kule shuleni, nini kilikuwa ni kitu kizuri ameweza kujifunza kwa wakati huu au alikifurahia, lakini pia amekutana na changamoto gani shuleni kwa upande wa walimu, upande wa masomo, upande wa wanafunzi wenzake, mazingira na kila kitu. Kwamba wewe kama mzazi ni vizuri ukatenga muda wako na kuzungumza na mtoto wako kuhusiana na yale mambo ambayo ameyapitia akiwa kule shuleni.
Shuleni.
Yes.
Sawa. Sasa kwa wakati wa kipindi hiki pia tunategemea mzazi uweze kumsaidia hasa binti wa kike kwamba inafaa ufanye hiki na hiki kwa masuala ya shughuli za nyumbani, kwa sababu mwisho wa siku baada ya masomo kuna maisha mengine nje ya masomo. Unazungumziaje swala hili?
Swala hilo ni muhimu sana kwa mzazi, kwamba mtoto anaporudi katika familia ni sehemu mojawapo ya kuangalia tunamwekaje pia kushiriki mambo mbalimbali. Kitu cha kwanza ni kuhakikisha pia mtoto anashiriki kwenye majukumu yanayomhusu yeye mwenyewe kabla hata hajaingia kwenye majukumu ya kifamilia: kufua nguo zake, kujiandalia chumba chake, kufanya usafi, vile vitu ambavyo ni vidogodogo vinavyomzunguka na vinavyomhitaji yeye kama mtoto anaweza kujifanyia. Lakini pia kama mzazi ni kuhakikisha kwamba unamshirikisha mtoto katika shughuli za kifamilia, kwamba unakuta ni mtoto mwingine ni mkubwa kidogo, awe darasa la 3, la 4, la 5 na kuendelea, basi mtoto aweze kujua hata jinsi ya kuosha vyombo, mwingine kutokana na umri ajue jinsi ya kupika, mwingine basi ajue hata ninapotaka kupika uji natakiwa kuweka unga na maji, labda hajafikia bado umri wa kwenda kupika moja kwa moja, lakini akatambua hivyo, kumbe natakiwa kumenya nyanya, nyanya zinafanywa hivi. Lakini yote hayo ukiwa unafanya, kipaumbele ni kuhakikisha usalama wa mtoto unazingatiwa.
Sawa. Tukisalia hapo, kuna baadhi ya wazazi hawataki kabisa watoto wao washughulike na kazi za nyumbani. Yaani anataka mtoto wake awe pale sana sana, labda asome na shughuli nyingine zinazomhusu. Unazungumzaje swala hili pia?
Wazazi kama hao kwanza wanaona ndio wanawapenda zaidi watoto.
Kabisa.
Lakini ukirudi katika swala zima la uhalisia na kitaaluma kwamba mtoto ana haki, lakini pia mtoto ana wajibu. Wajibu mmojawapo wa mtoto ni kuhakikisha anafanya shughuli ambazo hazitamwathiri kiafya, kiakili, kihisia na kisaikolojia. Kwa wewe kama mzazi ni jukumu lako kuhakikisha mtoto wako anapitia zile hatua za ukuaji. Kuanzia katika uli mdogo mwaka 1 mpaka miaka 3, kuna kazi ambazo mtoto anazifanya kama kumtuma kikombe, kufanya hiki, kumfanya mtoto awe yuko active. Miaka 3 kwenda miaka 6, pia kuna kazi ambazo mtoto anatakiwa kuhakikisha anazifanya. Miaka 6 kwenda miaka 12, 13, 14, 15 na kadhalika. Pia kijana, mtoto wote.
Wanasema kazi na umri.
Yes, kazi na umri. Kwa hiyo usimnyime haki, kwa sababu pia ukishindwa kumfundisha mtoto wako ukasema akae tu acheze siku nzima, ina maana pia unavunja haki za watoto. Na yeye ana haki ya kujifunza, ana haki ya kushiriki, ana haki ya kujumuika.
Sawa, mtazamaji wa TET Soma Kwanza TV, kama ndiyo kwanza unaungana nasi, kipindi hewani ni Akili Bila Karatasi. Mimi ni Agnes Hosea na hapa niko na mtaalamu wa masuala ya kijamii Madam Scola Pembe. Yeye anadili na haki, wajibu na usalama wa mtoto. Hapa tunazungumza mambo mengi kuhusiana na namna ambavyo mtoto wako anapaswa kuwa hasa kipindi hiki cha likizo. Mambo gani ambayo anatakiwa ayafanye, na wewe mzazi au mlezi, vitu gani ambavyo unatakiwa uweze kumsaidia mtoto wako hata wakati ambapo atarejea shuleni, basi arejee akiwa katika hali ile ile ambayo alitoka nayo pale shuleni. Asiwe tunasema madam, asiwe ameharibikiwa kwa namna yoyote ile, si ndio maana yake?
Kabisa.
Mtaa umlee vizuri na akirejea shule pia aweze kuwa vizuri. Sasa kuna wazazi ambao wanatumia pia muda huu kuwapeleka watoto wao tuition. Unazungumziaje hili?
Swala la masomo ya ziada ambayo ndo hiyo wanaita tuition sio kitu kibaya. Ya, ni kitu ambacho ni kizuri. Na wakati mwingine watoto wenyewe wanahitaji kwamba mtoto anaona kuna vitu ambavyo mimi nikiwa shuleni havijakaa sawa. Labda kuna topiki hii nilikuwa sielewi na nahitaji basi kwenda kuongeza maarifa. Yes, kwamba kitu hicho sio kibaya. Cha msingi wewe kama mzazi unatakiwa kuhakikisha kwamba mtoto apate nafasi ya kupumzika au tunasema balance mambo, kuhakikisha mambo yanaenda sawasawa. Anapata muda wake wa kupumzika, anapata muda wa kujifunza masomo ya ziada, lakini pia anakuwa yuko anapata muda wa kuweza kujumuika na watoto wengine na kucheza. Kwamba tusimbane sasa anaondoka saa 2 asubuhi, anarudi saa 11, ni tuition likizo yake yote. Kwa hapo wewe kama mzazi bado tunakuwa kwa sababu muda wa likizo ni muda wa kupumzika. Hiyo ndiyo maana halisi. Ya, kama ilivyoitwa likizo.
Hata wewe madam pia una muda wa kupumzika pia.
Ya, na mimi nachukua likizo kazini na naenda kupumzika. Kwa hiyo na watoto pia ni hivyo.
Ndio.
Lakini tunaangalia kwamba iwapo kama mtoto anahitaji, kuna umuhimu wa mzazi kumpeleka kwenye masomo ya ziada ni vizuri. Lakini pia kama ni mtoto ambaye anafanya vizuri, basi huo ni wakati wake wa kupumzika.
Kwa mtoto ambaye anafanya vizuri haruhusiwi kwenda kwenye masomo ya ziada.
Sio kwamba haruhusiwi, lakini ni kuangalia kama mzazi, kwa sababu zile shughuli tu pale za nyumbani ni masomo ya ziada tayari.
Ehe. Ah.
Ya, kwa mtoto ambaye yuko boarding anarudi nyumbani, hajajumuika na wanajamii, majirani zake, marafiki zake, shughuli za nyumbani za kawaida, ashiriki, aende akatembee kule, akajifunze hata museum.
Unajua kuna mtoto anatutazama muda huu na Mungu amembariki ana uwezo mzuri darasani. Kwa hiyo akisikia kwamba yeye asiambiwe kuhusu masomo ya ziada, kuna namna amepata namna ya kumdhibiti mzazi wake.
Hapana, nia hasa sio kumdhibiti mzazi.
Ehe.
Nia hasa ni mzazi na mtoto kukaa na kuzungumza. Ndio maana tumesema mahusiano kati ya mtoto na mzazi, yes.
Na mzazi, sawa sawa.
Kwa sababu kuna maeneo mengine utasema umpeleke, kumbe unakompeleka yote ameshayasoma. Sasa unakuwa kwamba ni kama yes, hana ambacho hakifahamu ambacho kitakuwa kigeni.
Hana ambacho hakifahamu. Watoto majinias hapa wanaelewa vizuri.
Na sio kwamba wanaoenda tuition pia sio magenius, wengine ni magenius, yes.
Hapo tuweke vizuri madam, ehe, kwamba wanaenda tuition pia.
Yeah. Sio kwamba sio magenius, na wenyewe pia wana akili ya ziada, lakini wanaangalia labda nina upungufu eneo fulani na nataka niende nikazibe ile mianya, ninaporudi shuleni niwe vizuri zaidi. Yes.
Sawa madam, kuna swala zima la mambo ambayo mtoto anaweza akafanyiwa Hasa ya kiunyanyasaji, na kuna ile hofu ya kusema kwa mzazi wake au kwa mlezi wake au kwa mtu ambaye anamwamini sana pale nyumbani. Tutumie njia gani kumsaidia mtoto ambaye anapitia unyanyasaji wa wote ule, unaweza kuwa kijinsia au unyanyasaji wa namna yoyote, ili aweze kuwa mwepesi kuweza kusema kwa mzazi au mlezi wake?